Mimi naitwa Tunza Malapo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mtwara kwa tiketi ya Chadema. Leo katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani tulikuwa na uchaguzi wa meya na naibu meya. Uchaguzi wa meya umetokana na kwamba aliyekuwa meya kwa tiketi ya Chama cha Wananchi CUF alijiuzulu na kuhamia Chama cha Mapinduzi. Alafu uchaguzi wa naibu meya ni uchaguzi wa kawaida ambao unafanyika kila mwaka. Matokeo baada ya kura, mgombea wa CCM ambaye ni yule yule alikuwa meya kwa tiketi ya CUF ndo huyo amepata kura 16. Na pia mgombea wa naibu meya naye amepata kura 16, kwa hiyo kufanya waongoze halmashauri. Mimi binafsi ukiniuliza kama diwani mbunge wa Chadema ambaye nikiwa kwenye halmashauri yangu maana yake ni diwani, nasema binafsi yangu sikutaraji kitu cha tofauti zaidi ya hicho, kwa sababu sisi kama Chadema tuna kura zetu 4. Mimi mwenyewe na madiwani wenzangu watatu tuna kura zetu 4 ambazo mkiziangalia mnaziona zimetokea kule kwenye meya na kwenye naibu meya, maana yake kuna watu waliotupigia sisi kura, ndio maana tumepata kura 13. Sisi msimamo wetu kama chama tulisema hatutamuunga mkono mtu yeyote kwa sababu tunajua kwamba tuna haki hiyo, na ndio maana tukapeleka majina yetu. Tumejipigia kura zetu, nina uhakika kura zetu 4 sisi tumezilinda, tukilinda heshima yetu, kwa sababu kama ni swala la meya, meya sisi tulishampa kipindi kile, wakati tuko kwenye maridhiano mazuri tulishampa mtu wa CUF, lakini baadaye mwenyewe aliamua yeye mwenyewe kujitoa. Kura zetu 4 tunazilinda. Kwa hiyo kiufupi mimi naweza kusema kwamba sisi bado Chadema tuko kama jeshi la siafu, tuko ngangari, tunaangalia mbele zaidi na tuna maamuzi yetu. Tukiamua hatuwezi kurudia yaliyopita, kwa sababu tunajua kama mtu alikataa, hatuoni leo sababu tena ya kuendelea kumpa kitu kile kile ambacho alikuwa amekikataa. Sisi bado ni baraza na tuko hapa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Uchaguzi umeshapita, uchaguzi ukishapita yeye ameshakuwa kiongozi. Siwezi kusema sisi hatutashirikiana naye. Maana yake ni kwamba sisi kama baraza la madiwani, kama wajumbe, tutafuata taratibu na kanuni zilizowekwa na halmashauri katika kutekeleza majukumu yetu kama madiwani kwenye maeneo yetu, lakini pia tunapokuja kwenye baraza, yani kiongozi wetu atakaa pale mbele, ndio meya. Hauwezi kusema kwamba utaacha kushirikiana naye, hilo neno huwezi kulisema.
Kwa jina naitwa Anastasia Wambura, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mtwara kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ujumla nashukuru sana kwamba tumemaliza uchaguzi wetu salama. Uchaguzi ulikuwa huru, ulikuwa wa haki. Tumeweza kumpata meya wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mwanichise pamoja na naibu wake meya ndugu Shadida. Wote wamekuwa wakishirikiana vizuri kwa siku zilizopita tangu uchaguzi mkuu mwaka 2015 na tumeendelea kufanya nao kazi vizuri. Halmashauri yetu imekwenda vizuri, shughuli za maendeleo zinakwenda kama ilivyokuwa imepangwa, makusanyo yamekwenda vizuri na mapato ya ndani yamekuwa yakitumika vizuri kama ambavyo vikao vyetu vimeonyesha. Wameweza kutoa 10% kwa ajili ya mikopo ya walemavu, wa kina mama pamoja na vijana kama inavyotakiwa, na ni kati ya halmashauri ambazo zimetimiza hii sheria tangu mwaka 2017 wamekuwa wakitoa 100% ya hii mikopo, tofauti na ukilinganisha na halmashauri nyingine. Kwa mimi nipongeze kazi ambayo imefanywa na halmashauri hii, madiwani pamoja na mkurugenzi na watumishi wote wamekuwa wakishirikiana vizuri, na ndio maana tumeweza kupata mafanikio haya. Pamoja na sekta nyingine ambazo zinaendelewa kufanyiwa kazi, tunashukuru kwamba sasa tumekuwa na mwendelezo mzuri kwamba wale ambao walikuwa mamea na naibu meya kwa kipindi kilichopita ndio hao hao. Kwa hiyo itatuhakikishia kwamba mwendelezo utakuwa mzuri wa zile shughuli ambazo zilikuwa zimeanza. Kwa kweli mimi niseme kutakuwa na utofauti mkubwa sana, kwa sababu alipokuwa upande wa pili alikuwa anabanwa na chama chake, kwa sababu kama unavyojua sera za wapinzani mara nyingi ni kupinga. Kwa hiyo yeye ni mzalendo, alikuwa akitekeleza yale kwa sababu alikuwa anaona ana haja ya kuwatumikia wananchi na kutekeleza zile sera za Chama cha Mapinduzi. Lakini wakati mwingine Atakuwa alikuwa na banwa kwa sababu alikuwa hatakiwi afate zile ilani ya uchaguzi, lakini sasa atakuwa anafuata ilani ya uchaguzi kwa kujiamini kabisa kwamba ndivyo ilani inavyomtaka afanye, kwa sababu yuko katika Chama cha Mapinduzi. Ni tofauti kabisa na alipokuwa kwenye chama cha upinzani. Na mimi nitarajie kwamba kutakuwa na maendeleo zaidi ukilinganisha na ilivyokuwa mwanzo.